Kwingineko, shirika la huduma kwa wanyamapori nchini yani KWS limeweka kikosi maalum cha maafisa wake eneo la Juja, kaunti ya Kiambu ili kukabiliana na fisi wala watu. Maafisa hao wanasema wataendesha operesheni yao katika maeneo yanayoaminika kuwa makao ya wanyama hao, wakiwataka wakazi kutotembea usiku wala kukimbia wanapokutana na fisi. Hii inajiri siku chache baada ya mtoto wa miaka 5 kushambuliwa na kuuawa na fisi huko Juja. Huyu hapa ni Kevin Mutai na maelezo ya kina.
Fisi hao wala watu wamekuwa kero eneo la Juja, kaunti ya Kiambu kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara. Kwa sasa wenyeji wamepata afueni baada ya shirika la huduma kwa wanyamapori kuweka kambi eneo hilo ili kukabiliana na fisi hao wakitumia mitego na vifaa vingine kuandama wanyama hao.
Sehemu ya Juja hapa kutakuwa na teams kadhaa. Sehemu ya Kimicha Farm upande ule kutakuwa na timu kadhaa.
Mshauri wa Ikulu Moses Kuria alizuru eneo hilo siku chache baada ya mtoto wa miaka 5 kuuawa na fisi alipokuwa akielekea dukani. Kuria aliahidi kwamba serikali itatoa fidia kwa familia zilizoathirika, akitaka matimbo yaliyoachwa wazi kuzibwa mara moja.
We have got a National Environment Management and Control Act, yeah, which is very, very clear about what to do with decommissioning of quarries. It's only that as a country, we have chosen impunity as a way of life, and we continue to harm each other when we don't follow the rules and regulations which are very well stipulated.
KWS pia imetoa shinikizo kwa wenyeji eneo hilo kutokimbia kila wanapokutana na fisi hao ambao wanaaminika wameongezeka eneo hilo wakitoka mbugani kutafuta chakula. Pia wametakiwa kujihami na silaha ili kujikinga dhidi ya mashambulizi kutoka kwa wanyama hao.
Mwananchi asijaribu kukimbia, kwa sababu unapokimbia fisi ana kuwa motivated kukukimbiza na kuattack, na hiyo ni njia moja. Na kinachofanyika ni kwamba fisi does not attack from the front, ana attack kutoka either upande au kutoka nyuma. So unapompa mgongo, basi fisi anakuattack.
Baadhi ya sehemu ambazo zimeathirika pakubwa ni Nyakaba, Witeithie na hata Kabati miongoni mwa mitaa mingine. Ni matumaini ya wakazi sasa kwamba wanyama hao wataondolewa baada ya kusababisha maafa. Kevin Mutai, NTV.